Majina naitwa Eileen Mena, ni mkuu wa kitengo cha masoko idara. Habari Tanzania, kwa majina naitwa Eileen Mena, ni mkuu wa idara ya masoko, mawasiliano pamoja na miradi ya kijamii Vivo Energy Tanzania. Kama mnavyojua kwa Vivo Energy tu katika brand mbili ambapo ni Engen pamoja na Shell tuna operate Tanzania. Na nikisema kwa leo kama Vivo Energy tumekuja kwa kitu gani? Tumekuja na brandi yetu ya Engen. Na Engen mnavyojua ni vituo vyetu vya mafuta. Kampeni yetu ni kubwa sana na hii kampeni inawahusu wanafunzi wa aina zote wa shule za serikali pamoja na shule za binafsi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunaweza kuwasapoti katika usafiri. Usafiri, tukiongelea usafiri ni bajaji, mabasi ya shule, mabasi ya shule yanaweza kupata mafuta ya nyongeza katika vituo vyetu vya Engen. Na vituo hivi tumechagua vichache kwa kuanzia, ambapo ni kuna Engen Kinondoni, kuna Engen Masaki, kuna Engen Mbezi Beach, ziko vyote viwili. Tutafanya kwa kuanzia hapo. Kwa maana shule nyingi utasikia Kinondoni, shule nyingi utasikia maeneo haya mjini na wapi, lakini pia tunasema wanafunzi wasiache kwenda shule kisa bajaji imekosa mafuta. Kwa sababu gani? Wasiache kwenda shule kisa eti wameshindwa kufanya service. Wanapofanya service na sisi tunawapa mafuta. Wanaponunua mafuta tunawaongezea mafuta. Kwa hiyo ndio maana tunasema Engen. Na kwa kawaida Engen tunasema kwetu mteja namba 1. Kwa hiyo niseme tu ni hayo machache. Tunakuja wanafunzi tupo Engen, tupo kwa ajili yao, tukiwapa mafuta kwa ajili ya kuwawezesha kwenda shuleni. Na tunasema ni msingi wa elimu. Elimu ni kila kitu. Pale mtoto anapokosa shule kisa nimeshindwa kupanda daladala, daladala engine imeharibika kwa sababu ya oili mbovu, haturuhusu hilo. Oili ni zile za muhimu, kama tulivyosemaga Shell tumerudi kivingine. Oili zetu ni oili ambazo zinakaa muda mrefu. Kwa hiyo madaladala ya shule yaendelee kuchukua mafuta kwetu. Sio lazima tu iwe basi ambalo limebeba wanafunzi, ushanielewa? Basi ambalo unajua una uhakika umebeba na wanafunzi, pita kituo cha Engen. Basi limeandikwa school bus na limebeba wanafunzi, pita kituo cha Engen. Basi halijaandikwa school bus lakini limebeba wanafunzi, pita kituo cha Engen. Kwa hiyo kampeni hii inawahusu watu wote, nyanja zote, wateja kwetu wote ni wafalme na watu wafunzi na watu binafsi pia. Kama watu wanapeleka watoto wao mashuleni na wamebeba wanafunzi na uhakika huo, wajue wanaweza kupata nyongeza ya mafuta. Wao wapite waweke mafuta, vigezo na masharti kuzingatiwa. Tunaendelea kusisitiza bajaji, boda boda, mabasi ambayo yameandikwa school bus, ambayo hajaandikwa school bus, sheria wawe na wanafunzi ndani, ndio kigezo cha kuweza kupata nini, mafuta ya nyongeza. Na kama ulivyoona kituo chetu kimejaa, watu wanakuja wanatafuta mafuta kila mahali, lakini hapa kumefanya nini? Kumejaa, kwa sababu tunafanya kitu ambacho ni quality, wanasema quality fuel. Nikisema quality fuel mnaelewa. Kwa Kiswahili tunasema quality, kwa Kiingereza tunasema hivyo hivyo quality. Yaani mafuta ya engine ni quality. Kwa hiyo sisi tunaendelea kusema quality ndio kila kitu, na hatuchagui mteja, wateja wote ni wa kwetu. Kama hivi hapa tuko Masaki, lakini umeona wanafunzi wa aina zote, wa serikali mmewaona, wa shule binafsi mmewaona, bodaboda mmeziona zina wanafunzi, mmeona magari binafsi yana wanafunzi. Kwa hiyo tuseme ukweli, tunawaita wito wa Tanzania kwa hayo maeneo tuliyosema waweze kufika, wasikose ofa hii. Tupo pamoja nao na tunashukuru wadau wenzetu ambao wako pamoja na sisi hapa na wengine ambao wanaendelea kuunga mkono waweze kuwa pamoja na sisi hapa katika kampeni yetu hii, kwa sababu lazima tusapoti elimu.
Na tuangalie maisha yakoje. Januari imekuwa ngumu, Februari watu wanahangaika pale, tuwape boost. Kwa hiyo Engen tumeendelea kuwapa boost. Kwa hiyo kwa maana tunaendelea kusema kama unavyoona taglines zetu, kwetu mteja ni namba moja. Kwa kwetu mteja ni namba moja na tunaendelea kuwa namba moja kuhakikisha tunawasupport. Kwa hiyo mtu akija Engen ajue kwamba napata kila kitu katika kituo cha Engen. Nikija kwa ajili ya service, nimefanya service napata mafuta. Lengo ni kuangalia shule, wanafunzi. Unajua mtoto unamjenga kuanzia akiwa mdogo. Je, vitu gani unamsaidia kumsupport huyu mtoto kwenda? Hata saikolojia tu ya kwenda kwamba nimekosa kwenda shuleni kwa sababu nimekosa nauli. Wenye basi nao wasijisikie vibaya, siku nyingine watoe ofa kwa watoto wasiokuwa na nauli, wawape nauli za kwenda shuleni. Huwezi jua unamtengeneza rais wa kesho. Huwezi jua unamtengeneza mkurugenzi wa kesho. Huwezi jua unamtengeneza mfanyabiashara mkubwa wa kesho. Kwa hiyo hawa watoto wadogo tuwasapoti jinsi tunavyoweza kuwasapoti kwenye kila nyanja ya biashara. Nitoe tu kama rai kwa Watanzania ambao wanajua nguvu ya elimu, waweze kutumia maeneo yao husika ya kibiashara ili kuweza kuwasapoti au kuwasaidia watoto kwenye angles ambazo au kwenye maeneo ambayo yanaendana na biashara zao. Tunajenga msingi wa kesho. Kumbuka hii ni safari. Na mimi siku moja nilikuwa mwanafunzi. Wewe siku moja ulikuwa mwanafunzi. Je, ulishawahi kusaidiwa? Swali ni kwamba ulishawahi kusaidiwa? Unaweza kuta umesaidiwa kwa staili ya tofauti, lakini je, umeshaweza kusaidiwa kuwasaidia wengine na iwe sehemu ya maisha au ya biashara yako? Na ndio maana sisi kufanya jambo hili ni sehemu ya biashara yetu. Ni sehemu ya biashara yetu. Tunajua uhitaji, tunajua safari ya elimu. Hii ni safari. Huwezi jua unatengeneza profesa wa kesho. Huwezi jua unatengeneza wanasheria wazuri wa kesho. Kwa hiyo hii ni safari ambayo tunaijenga. Huwezi jua hata tunatengeneza mkurugenzi mkuu wa Engen ajaye. Kwa hiyo niseme tu, Engen tuko kwa ajili ya kuwasaidia wateja na kwa nini tuko tayari Engen tuko tayari kwa ajili ya kuwahudumia wateja wa aina zote. Lakini kipindi hichi cha safari ya elimu tuseme ni safari. Kwa maana mtoto anatoka nyumbani ni safari. Usalama kwanza, quality ya mafuta. Unajua hata ukifanya service na oil ambazo ni mbovu, sio sheli, Saa nyingine gari linaweza likwame katikati, unachelewesha watoto. Kwa hiyo niseme tu, nitoe rai kwa Watanzania wakumbuke oil ni engine. I'm sorry. So, natoa rai kwa Watanzania wakumbuke oil ni sheli, lakini pia wakumbuke mafuta ni engine. Oil ni sheli na mafuta ni engine. Safari ya elimu hiyo, iwe bodaboda, iwe bajaji, iwe basi, liwe limewekwa nembo ya shule au halijawekwa nembo ya shule, imradi tu ndani ya hilo basi kuwe na nani? Wanafunzi. Iwe ni gari binafsi, mzazi apite kituoni Engen, basi sisi tuweze kumpatia ofa yake, aongeze mafuta anapata nyongeza, afanye service anapata nyongeza.